Msimu wa 15 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Tony, ni hivi, nataka tucheze mchezo ile ya kauka enda, si unaijua?
Aha. Kauka enda, kauka enda.
Ya, hiyo kila mtu anajua hiyo mchezo.
Sawa.
Alafu ule mwenye atafika pale mbele wa kwanza ana introduce Shamba Shape Up, sio ni sawa?
Ah, sawa, sawa.
Alafu mwenye anatuongoza ni Washeke. Washeke, uko tayari? Tayari. Aya, hakuna kudanganya. Aya, tuko tayari. Hapana, sasa binadamu ana tabia. Enda. Lakini Tony unapenda kudanganya wewe, mimi sitaki.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Magita ngoge. Hii sasa ni mchezo ya ulala. Every time, every time. Huyu hata onge kata gima inyalo wacho ne ng'ani mondo owinj. Kwani wabro ga tiyo kama ok adwa. Kana hiyo yako. Ka.
Karibu katika Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Alego Kaskazini katika kaunti ya Siaya.
Mimi ni Beatrice Ojwang. Nimekuwa nikilima sai kwa miaka 6. Chenye ilinifanya niingie ukulima, hakukuwa na chakula. Sasa nikaamua nilime.
Changamoto kubwa haswa katika ukulima wako ni gani, Beatrice?
Changamoto kubwa sana ni mvua hainyeshi wakati ifaayo.
Brian, sasa wewe ufanya nini? Unachunga ng'ombe ama unalima? Wewe ufanya nini?
So hapa kuna kuchunga ng'ombe, kuna kulima, kuna kukatia ng'ombe chakula. Tuko na ng'ombe ya gredi pale chini.
Mnafanya kazi mzuri. Tumesikiza hizo changamoto ambazo mko nazo na ndio maana tuko hapa. Karo, tumekuja na nani?
Hatukutembea peke yetu, tumekuja na wataalamu kama kawaida. Sasa mtatupatia muda kidogo, mimi na Tony tukae tujadiliane na wenzangu 1 2 3, tuone jinsi ambavyo hawa wataalamu watawapatia motisha zaidi, si ndio?
Sawa.
Patie dakika kidogo alafu tutarudi.
Aya,
Sawa?
Shukran. Haya.
Sawa sawa.
karibuni, karibuni.
Haya.
Tutaonana baadaye.
Haya.
Sawa.
Kama wakulima wadogo, tunahitaji kufanya ukulima tofauti tofauti shambani ili moja isipofaulu tunaweza kutegemea nyingine. Tusiweke mayai yetu yote kwenye kikapu kimoja. Baadhi ya njia za kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa ambazo Beatrice amekuwa akipambana nazo ni usimamizi mzuri wa udongo na maji, na pia kupanda mimea tofauti tofauti na kufuga mifugo aina tofauti shambani kwako. Katika sehemu hii tutaangazia upandaji wa mimea tofauti kwenye shamba lako. Kutuonyesha jinsi ya kufanya mseto, tuko na Daktari George Ayaga kutoka Eco Sustinet Group.
Nimefurahi sana ku Beatrice. Umejaribu ukiangalia shamba yenyewe, umekuwa mtaalamu tayari. Ingawaje kuna pengine mambo yaliyokako nyuma ilikuwa imechanganyikiwa kidogo, mchanga ikaharibika. Hata ukiona dalili kama hii ni hayongo, ina dalili kwamba yani rutuba ya hii shamba imeenda chini. Na rutuba inaweza kwenda chini kwa sababu nyingi. Unaweza kuwa umepanda mahindi msimu huu ama msimu nyingine ulikuwa umepanda mtama, mtama mahindi, mtama mahindi. Hiyo inachangia sana kwa mchanga kuwa dhaifu. Na ile signals ya mchanga kuwa dhaifu ni vitu kama striga. Kwa maendeleo vile umefanya, naona umeanza kuweka mimea aina mbalimbali ambaye ni njia ambaye ni mzuri, ambaye itakupatia faida baadaye. Italete manufaa kwa afya ya udongo, kuchanganyisha hizo mimea aina mbalimbali kama indigenous vegetables,
Hebu tuone namna bora ya kupanda mboga za kienyeji kwenye shamba la Beatrice. Inua kitalu cha mbegu. Weka mbolea ya asili na samadi, kisha changanya vizuri. Tengeneza mishororo ambapo mbegu zinapandwa. Changanya udongo na mbegu kwenye mkebe. Hii inarahisisha upandaji wa mbegu ndogo. Funika mbegu taratibu kwa udongo na mwagilia maji. Funika na majani makavu.
Umesema kwamba umeweka mifugo. Kwa nini uliweka mifugo?
Mifugo niliweka kwa sababu inanisaidia na manyiwa ya kuchanganya na mchanga yangu.
Mchanga yako.
Pia ni wazo zuri kuleta mifugo wakati unapanda mimea shambani kwako. Beatrice ana kuku wa kienyeji walioboreshwa na ng'ombe chotara.
Ni jambo la muhimu sana sana sana, hiyo mabaki ya kuku ni mbolea mzuri sana, inaweza kuitumia kwa kupanda. Alafu ukiona kitu muhimu ambao unafanya ambayo ungezidi kuendelea naye, usichome taka kama hizi, tumia kwa composting.
Kuendelea mbele, mkulima wetu anahitaji kufanya nini?
Miti, ujaribu kuongeza miti nyingi kama hiyo sesbania, itakusaidia kwa kuleta rutuba nyingi kwa shamba. Alafu zile matawi pia itakusaidia kwa malisho ya ng'ombe. Pia tunahimiza ile kulima kwa kidogo, kwa kiasi kidogo. Ile zero tillage unatumia, tunapanga majembe kidogo kuweka mahali ambapo unaweka mimea. Ya, tukisema unafanya kile rotation, si busara kufuatilia mimea ambao wako kwenye family moja. Usifuatilie sorghum na mahindi. Yatakana ukitoa sorghum ama mahindi urudisha kitu kama leguminous crops kama either mkuna ama beans ama peas, zile ambazo zinasaidia kuchukua hewa kutengeneza mbolea yao kwa mchanga. Na kitu ambaye amefanya ya manufaa sana ni kutumia hiyo sehemu ya juu ya mtaro kuwekeza ya nepia ambayo inazidi tena pia inamsaidia kwa kulisha chakula ya ng'ombe. Yeah.
Mtaalamu atatembea na wewe kila wakati. Ukiwa na swali yoyote, najua mtawasiliana muweze kujua jinsi ambavyo mtaitatua. Na pia tuko na huduma yetu ya simu ya iShamba, ya Shamba Shape Up. Unaweza kupiga simu pale, wataalamu pia wako pale, ukiuliza maswali watakupatia majibu sahihi.
Chenye ameniambia nitajitahidi nitilie maanani, niweke kwa matendo ili nipate mapato bora mazuri.
Mapato mazuri.
Leo tumejifunza kuhusu njia nyingi tunazoweza kufanya mseto kwenye shughuli zako za shamba, ikijumuisha kubadili mimea, mbinu za kijanja za kumudu wadudu na pia kuleta mifugo na faida zake nyingi. Tukiongelea mifugo, banda la kuku linahitaji kufanyiwa kazi. Inaonekana kuku wanakwenda kwenye banda la zamani kutaga mayai kwenye karai la zamani la kupikia. Hatuwezi kuruhusu hili. Muda wa kukarabati. Tunaondoa haya mabati ili kuruhusu mzunguko wa hewa kwenye banda la kuku.
Shamba lililo wazi kama hili hufanya jua na upepo kubeba virutubisho kutoka kwa udongo. Ndio maana tunahitaji miti.
Tumemuita Francis Oduor kutoka shirika la Alliance of Bioversity International wakishirikiana na SIAT. Yuko hapa kumwongoza mkulima kwenye upandaji wa miti na jinsi anavyoweza kunufaika na hili.
Beatrice, ni kipi kinaendelea hapa?
Nilikuwa najaribu kupanua sehemu ya shamba ikuwe kubwa, na ya pili nataka kupanda miti zenye zinaleta rutuba kwa shamba.
Sasa uko unang'oa huu mti.
Nilikuwa nang'oa huu mti.
Huu mti ni aina gani?
Najua kilugha yangu ya kimama inaitwa siala.
Ni mzuri sana kwa mambo ya agroforestry, unaipandisha pamoja na mimea.
Tunaweza msaidia mkulima wetu kivipi, Bwana Francis?
Mkulima tunaweza kumsaidia kwa kuelimisha mambo mengi kuhusu upanzi wa miti. Kwanza tunaweza mwelesha kwamba kuna miti aina mingi ambayo unaweza panda ambayo bado unaweza tumia endelea kupanda mimea yako. Mengi hata ambayo ni ya kiasili. Kuna tool ambayo sisi wenyewe tumesha develop ambayo inaitwa Diversity for Restoration. Ni tool ambayo inaweza guide mkulima Ni miti gani ambayo inafanya vyema kwenye sehemu yake na kulingana na ile matumizi ambayo anataka. Pia tunaweza mjulisha ni wapi ambao anaweza pata seedlings ama miche ambayo inafaa kwenye shamba yake ambayo tayari imeidhinishwa. Pia tuko na program ambayo inaitwa My Farm Trees. My Farm Trees ni program ambayo tuna sajili wakulima ili tuweze kuwazawadisha kwa kupanda miti na kuchunga hiyo miti ambayo wamepanda kuhakikisha ya kwamba ina survive.
Mnawazawadia kivipi?
Namba ya kwanza ni kwamba wewe ukuwe umesajiliwa na tusajili pia shamba yako, alafu uletewe miti ama mbegu ya hiyo miti na upande kwenye shamba yako. Mara mingi tuna prefer kwamba tunapanda miti ya kiasili ambayo tayari tumeshajulishwa kulingana na ile D4R tool ni gani ambayo inafaa kwenye shamba yako. Sasa ukipanda hiyo miti na unaendelea kuitunza kwenye shamba yako, unapata pointi. Na hizi pointi ukishazi accumulate zikiwa mingi, hizi pointi unaweza badilisha ikawa fedha. Wengine pia wanaweza sema mimi sitaki fedha kwa sasa, niongezee miti nyingine mingi niendelee kupanda shamba yangu. Wengine pia wanaweza sema badala hiyo mimi nataka niletewe jembe ama niletewe nisaidiwe kwa njia fulani.
Katika hii usajili, mkulima anafaa alipe kitu ama tunasajili for bure?
Kujisajili ni bure. Bora tu uko na simu, ama hata kama una simu kuna wenzetu ambao wanaweza saidia kukusajili wewe mwenyewe. Na kama una simu unaweza enda pale kwa apps, kwa Google Play na una download ile app ambayo inaitwa My Farm Trees, alafu unajisajili, unasajili shamba yako pia na miti. Wakati umepanda miti pia unazisajili, alafu unaanza kunufaika.
Muda wa kupanda miti ya kilimo msitu ambayo itafanya vema na mimea. Leo tutapanda mlimao ambao ni mti wa chakula na gravelia ambayo ni mzuri kwa kilimo msitu. Miti imepandwa na banda la kuku linaanza kuwa na mwonekano mzuri.
Na baada ya mapumziko
Ni heka heka zaidi kwenye kipindi chetu cha Shamba ni Biz na kufanya kazi kuwa rahisi, haraka na ya bei nafuu kwa kutumia mashine.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika sehemu hii mambo yanaendelea kuvutia kwenye kipindi chetu cha Shamba ni Biz. Lakini kwanza tuangazie jinsi ya kuandaa shamba lako vyema na haraka.
Kuna dalili ya mvua kunyesha mapema. Tunahitaji kutayarisha mashamba yetu kwa haraka, lakini hatuna wafanyikazi, kwani wako mashambani mwao. Je, tutafanyani?
Mashine zinaweza kusaidia kufanya hili. Ndio maana tuko naye Elikana Mwamunga kutoka STIHL, wazalishaji wa vifaa vya kurahisisha kazi za mikono vinavyotumika nje kwenye kilimo, upandaji wa miti, uboreshaji wa mandhari, usafi na katika ujenzi.
Wakati mvua inataka kunyesha, mtu hufanya nini?
Mimi huwa natayarisha shamba kawaida, nalima tu na jembe.
Na jembe? Tumia tu mikono.
Mikono kila siku.
Sasa wewe na Brian. Hii shamba yote?
Hii shamba yote.
Elkana, hii shamba unaona pali inaisha, pale unaona zile miti huko. Inachukua muda gani kulima hii shamba yote?
Karibu 2 months.
Karibu 2 months. Miezi mbili.
Miezi mbili tukilima tu.
Saa zingine inabidi unatafuta wafanyikazi.
Naongeza manpower. Nikiona nalemewa kwa sababu jua ni kali na malipo kila siku per day inakuanga 400.
Na sasa utaandika watu kama wangapi?
Kama watano.
2,000 kila siku.
Kila siku.
Sijui kama leo umekuja na suluhu, lakini pia naona hapa kuna hata sijui ndasema nini.
Hii ni mashini na mashini hii ni mashini ya kulima. Watu wengi wanaita walking tractor. Sasa mashini hii imetengenezwa na kampuni inaitwa STIHL. Tunataka Beatrice awache kutumia jembe, chombo ambacho tulitumia 1926, atumie chombo cha teknolojia ambacho ni cha kisasa. Sasa hii mashini jinsi ilivyo hivyo, unaisukuma tu. Engine ipo pale mbele, Ina generate power, iko na gearbox ambayo gearbox ina transfer power kule kwa miguu ambayo ndio inazungusha sasa chombo ambacho kinatumika kulima, ambazo tunaita tines kwa kimombo.
Naam.
So hizi unaweka hapa, unatoa miguu hii ambayo ni ya kutembea peke yake. Wakati unaitoa kwa shamba ama kwa store kuja kwa shamba inatumia hiyo miguu, lakini ukiingia kwa kazi hii ndio majembe yake. Alafu uzuri wake mwingine ni hii mkono. Hii mkono ni adjustable, eh? Tunaita adjustable bar. Unaiweka kulingana na urefu ama ukimo cha urefu wako. Ukiwa mfupi kama mimi unaweka hapo chini kabisa.
Na ukiwa mrefu kama Kamau wetu.
Kama Kamau wenyu unamwekea hapo. Na controls hizi zake zote zinafikiwa kwa mkono kwa urahisi.
Naam.
Iko na gia zake ni mbili. Moja na mbili ya kwenda mbele na iko na reverse na neutral. Haya. Hii ni accelerator
ya kuongeza mbio.
Ya kuongeza mbio. Ukiangalia hapa iko na sign ya sungura na Bwana Kobe. Ukitaka kwenda polepole unaweka hapo. Ukitaka kukimbia kama Bwana Sungura unakimbia pande nyingine. Kabla uwakishe hii mashini lazima uje hapa, uweke hapa, iko na alama ya 0 na 1. So ikiwa 0 umezima. Ukiwa 1 Umewakisha.
Umewakisha.
So ukishaweka hapa unakuja unavuta hiyo crank. Hiyo starter, yes.
Hii.
So ukistart hapo mashini inatembea. Unaweka gia na unaweka clutch unatembea. Hapa ukingurumisha hii mashini ukiwakisha hapa utaona imewaka. Na hii inaweza kukusaidia kulima masaa ya asubuhi zaidi ama masaa ya jioni zaidi. Yes. Mashini hii inatumia petroli.
Petroli ni kama pesa ngapi sasa?
Kama 200 kwa lita moja.
200 kwa lita moja.
Ndio.
Na umesema inatumia petroli kiasi gani?
Tanki yake full capacity ni 3.6 liters.
3.6.
Yeah, lita 3.6 hivi. Kwa siku unaweza tumia hiyo tank full kwa masaa 6 hadi 8 kulingana na mchanga jinsi ulivyo na pia mtumizi.
Kwa hivyo ni kama petroli ya pesa ngapi? 800 hivi?
Around 800 kwa siku moja.
Kwa hivyo anaweza kumaliza hii shamba yake na siku kama 4.
Kama siku 4 hivi.
Kwa hivyo ni kama petroli ya pesa ngapi?
Hiyo ni kama tangi 4. So tuseme 800 times 4.
3200.
3200.
Karibu 3200. Na hiyo ukilinganisha na jinsi ambavyo unalipa hawa watu wako kwa siku Na wanalima karibu miezi 2.
ni ghali sana. Itakuwa imeniokolea sana.
Sio ni jambo zuri?
Ni jambo nzuri, tena hizo pesa zingine zatumia kwa matumizi mengine.
Aha. Mimi ningeuliza tu.
Ndio.
Umeona hizi umeziita
hizo tines ama Yeah, tines.
tines. Hizi meno.
Yes.
Wengine wakulima wengine wanaita meno.
Meno.
Sasa hii meno tuseme unataka kutumia kulima shamba yako ukitumia mfumo wa kilimo hifadhi.
Yes.
Hii inaweza?
Yeah, inaweza kwa maana hii mashini iko na provision ya kwamba unaweza tumia implements tofauti tofauti.
Kama mtaalamu anavyoendelea kueleza, unapofanya ulimaji kidogo kwenye shamba, mkulima anapaswa kuunganisha ripa kwenye mashine ya kulima.
Lakini ukiweza kutumia hizo lazima utatumia tunaita iron wheels. Uta replace hizi na zile magurudumu ya iron wheels, kwa maana hiyo itakupatia traction katika shamba.
Umesema hii mashini iko na warranty ya miaka ngapi?
Kawaida mashini zetu zote ziko na warranty ya mwaka moja. Alafu ukipata changamoto zozote wewe tupigie simu, tutaweza kukusaidia kama ni warranty case ama namna gani. Yes.
Na spare parts zake zinapatikana wapi?
Tuko na watu katika kila town nchini Kenya, kila mahali.
Elkana, mara mingi hata tukija kama Shamba Shape Up tunahimiza wakulima wetu kuingilia kilimo Biashara.
Naam. biashara. Naam.
Sasa sijui kama hii kuna jinsi ambavyo inaweza ama haiwezi.
Hii inaweza, kwa maana ukiangalia ule muda amekuwa akitumia kilima manually ni miezi 2. Lakini hii anahitaji siku 4 tu. So utaniambia baada ya siku 4 atalalisha mashini?
Hawezi.
Hawezi lalisha mashini. Majirani wako pia na mashamba. Anaweza limia majirani, anawachaji pesa kidogo, anaweka kakitu kwa mfuko.
Pesa mfukoni.
Pesa mfukoni.
Kabisa.
Beatrice anaonekana kuwa mtaalamu kweli kweli. Tayari anafanya vyema.
Hebu tuburudike huku tukijifunza ukulima bora.
Flo. Flo. Samahani. Samahani sana kuamsha, lakini chakula kipo.
Samahani, nimechoka sana, sijatayarisha chakula.
Usijali, pole sana kwa uchovu. Naelewa hali yako maana nipo hivyo pia. Sasa hivi kutapikwa humu ndani?
Shika! Basi ninyonye damu, naweza kupasua kama unataka. Ni hii tu kwa sasa.
Hey, tulia. Samahani, hata sijakuuliza kwa nia mbaya.
Ni sawa. Nitaanza kuandaa chajio. Nilidhani kuwa nitaweza kumudu vyote. Nikasahau mie ni binadamu tu. Kesho nitaenda huko kunakotolewa mafunzo na niwaage rasmi. Sitoweza kuendelea na mafunzo hayo.
Hey, tulia, wacha nitapika.
Una uhakika?
Ndiyo, bila shaka najua kupika.
Johnny anajua kupika?
Ndiyo, wetulia na upate kupumzika.
Kuna nini lingine la kufanya? Hiyo ilikuwa ni kama ni ndoto. Na sasa nishaamka.
Sasa nitakusaidia. Ndiyo, nitakuwa narejea nyumbani wakati sitakuwepo na wateja wengi, ili niweze kukusaidia na shughuli za shambani na pia kazi za nyumbani. Hivyo utakuwa na ugumu wa kufanya hayo yote.
Utafanya hilo?
Ndiyo. Hamna haja ya kukaa tu kwenye stendi ya basi tukipiga stori tu nikisubiri wateja wakati ambapo upo hapa peke yako umekabwa na majukumu. Ni wajibu wangu kukujali na pia kwa Junior.
Hii bado ni ndoto au nimeamka?
Ah, sawa.
Ngoja. Nimeamka.
We nawe. Kweli? Hivi sijakuwa mtu mzuri kwako?
Sisemi kitu.
Ah, basi ni sawa. Kuanzia leo tunabadilika. Haya, nataka upumzike, unyanyue miguu yako juu, ukimtazama huyu mpishi hodari akiandaa chajio. Na kisha ninapoendelea na upishi, unaonaje unipe muktasari wa yale uliyojifunza hivi majuzi kuhusu kilimo biashara?
Haya, nilijifunza kuhusu mfumo wa biashara nikizingatia kwa kina kuhusu uchambuzi wa soko. Yaani, kujua mahitaji ya soko, uyapate hayo mazao na kisha wateja wako watafurahia.
Ah, uchambuzi wa soko, sio? Kwa hiyo sasa utakuwa ukitumia misamiati kuukuu ya Kiswahili, eh? Itabidi tununue kamusi sasa.
Kwa ufupi, nahitaji kuelewa vyema wateja ninaowalenga. Ni wapi au nani ninayemuuzia mazao yetu na ninawezaje kuwa bora katika hilo.
Ha, subiri kidogo. Natumai sio ile biashara ya mayai ya Kware. Namaanisha unakumbuka kila mmoja alikimbilia hilo wakati huo. Unapata leo hii mtu anaanzisha biashara fulani, kesho yake kila mtu anaiga anachofanya.
Kweli kabisa, na ndio maana nafaa kujua wateja wangu wanahitaji nini hasa. Kiukweli nimekuwa nikifanya biashara, lakini sijawahi kuwazia kuhusu kuunda mfumo wa biashara. Somo la leo limenipa mtazamo tofauti.
Na furahia kusikia kwamba unajifunza mengi na unafurahia unachokipata huko.
Nimejifunza kwamba kilimo biashara haifanyi kwa nia ya kupata pesa pekee, bali pia inasaidia kujenga kijiji chetu na kulisha familia yetu.
Kuhusu kulisha familia? Ah? Ah, bado.
Leo Johnny alimwambia Flo kwamba atamsaidia na majukumu ili aendelee na safari yake ya kilimo biashara. Tungependa kujua ikiwa wewe ungekuwa Johnny ungefanya nini? Ungemwambia A, Flo aache mafunzo, au B, ungejitolea ili usaidie familia yako kupiga hatua mbele?
Tungependa kusikia maoni yako. SMS au WhatsApp jibu lako kwa iShamba kwenye nambari 0748 153 120. Au waweza kujibu maswali yetu kwenye TikTok, Facebook na Instagram kwenye akaunti zetu @ShambaShapeUp. Tungependa kusikia kutoka kwako. Hadi wiki ijayo, kwa heri!
Banda la kuku limekamilika. Tuna madirisha makubwa kwa ajili ya mzunguko wa hewa, sehemu bora ya kuku kuketi na kupumzikia, na sehemu nzuri ya kuku kutagia mayai, mbali na chumba cha kulala.
Miti imepandwa na sehemu nzuri ya shamba imelimwa.
Sasa tumekuwa hapa siku kadhaa, sijui kama kukua kwetu hapa kumekuletea faida, pengine ungetueleza.
Imeniletea faida tena nimefurahi sana.
Naam.
Sana sana ile mashini ya kulijilimia. Nitakuwa nikitembea nikilima na situmii nguvu. Ya pili, kuku wangu watapata mahali pa kutaga mayai, tena watakuwa na nyumba ya kisasa. Nimefurahi na nimefurahi sana.
Kwa hivyo tukirudi wakati mwingine tutakuta mabadiliko.
Mtanipata kama nimebadilika tena, hata maisha yangu itabadilika. Na mimi pia nitajitahidi nijiendeleze kuliko vile mmeniacha.
Haya basi, tutaonana wakati mwingine katika kipindi kingine cha
Shamba Shape Up.